Kwa maelezo ambayo umetupa, hatuna kipingamizi na wewe. Tunakupa mkopo. Kwenye ofisi zetu huwezi kukosa mkopo kwa hayo maelezo. Sio unanipatako hapo.
Ila sasa nimekuja kukopa mkopo huu, mume wangu mimi ajue mambo ya mikopo hapendi. Kwa hiyo nilikuwa naomba iwe siri kati ya mimi na nyinyi. Mume wangu sitaki ajue.
Labda nikuondoe shaka ujue. Kama unavyojua sisi watu wa kiume hatunaga tabia za ombeombea.
Yaani sisi tuko hivi, hatuna tabia za umbea kabisa. Yaani hatuwezi kutangaza kwamba eti wewe ulikuja ofisini kwetu kupata mkopo, hatuwezi. Alafu kingine, hata serikali inapoenda kutafuta mkopo hawasemagi. Mnakuja kusema kwamba serikali ya Tanzania inadaiwa trilioni 2.3.
Bilioni 2. Bilioni 2.
Ndio, au bilioni 2. Baadaye sana, sio kwa wakati huu, baadaye sana wakianza kuhangaika kulipa mkopo. Kwa hiyo kuhusu hilo mimi nikutoe wasiwasi. Ondoa shaka kabisa.
Nimeelewa.
Aya. Karibu sana ofisini kwetu. Hapa ni ofisini kwako. Ila sasa kingine, hakikisha unarejesha marejesho kwa wakati maalum. Sijui tunaelewana.
Nimeelewa.
Zingatia hilo.
Haya, asante.
Lakini umejaliwa.
Ana mtungi.
Sijui usirudishe mkopo. Urudishe bwana. Ya Mungu, hii kazi ni ngumu sana. Kelele. Mikopo hiyo.
Yeah.
Hapana, hapana. Haiwezekani.
Hapana bwana. Yaani unakula chips unadaiwa.
Hey. Yaani inaonekana huyu baada ya kutoka toka ofisini kwetu akapata mkopo 150,000 baada ya kufungua biashara, ajenge mjengo, arudishe mkopo kwa wakati, amekuja kununua chips.
Yaani cha kwanza, sheria ya kwanza kwenye ofisi yetu, hauruhusiwi ukikopa pesa ule chips ujiachie. Unakula chips alafu unadaiwa.
Pesa unaenjoy alafu unadaiwa.
Hiyo nguvu unapata kula chips. Alafu chips zenyewe
Kata tamaa. Kazi ofisini.
kidogo.
Sasa kwa wakati kama huu, hili ni fundisho kwa wengine. Hawataki kula chips ukikopa mkopo la kunywa bia. Kwa nyingine ukipewa mkopo zingatia haya mambo mawili, Ukipewa mkopo kafanye biashara.
Acha. Utakuta ofisini.
Ukipewa mkopo kafanye biashara ili ile hela ya mkopo izae.
Ila nyie afisa mikopo nyie.
Ofisini.
Ofisini.
Lazima ulete hela yetu. Lete yetu pale ofisini. Hatutaki masiala bwana. Umekuja kukopa vizuri, tumekupa mkopo tunakuamini. Leo unakuja kutembea eti mtu anadaiwa alafu anakuja kupata starehe ya vijana wadogo dogo namna hii. Huyu ni mtoto mdogo, huyu kama Juma Lokole. Huyu ni kama nani tu huyu. Mtoto mdogo platform. Anatembea na platform. Mtoto mdogo kabisa anakupa kitu gani huyu? Tunataka mtu ambaye ukitembea naye unawezekana kabisa kutupa sisi hela ama hata na riba juu. Tuletee hela yetu ofisini sisi, tushamaliza.
Kwa hiyo nilipokuja kukopa ni tulikubaliana tutangazane barabarani? Eh? Au kama hivi mkinikuta na mpenzi wangu mniharibie barabarani kisa pesa yenu, eh? Au ndio mikataba yenu waga inasema hivyo? Eh? Mkinikuta barabarani na watu, mkinikuta mtaani, mkinikuta magengeni mnaniharibia kisa hela yenu niliokuja kukopa.
Unawashwa eh? Wewe unaona unawashwa unataka kukunwa. Sasa sikia, tunataka hela yetu. Umekuja kukopa hela yetu, tunataka pesa yetu. Haiwezekani wewe ukae na kibinti kidogo eti kibinti. Wewe umefanya na kibinti. Haiwezekani ukae na kibinti kidogo kidogo kimekaa kibaya vibaya, hakina hela, kimepoteana, mudi mnyama. Tunataka hela yetu. Upo. Haiwezekani wenzako wanakaa na watu wenye magari yao, wanakaa na nani yule mwenye nyumba kule.
DC Mwijaku
DC Mwijaku, wana kitambi kikubwa kile, kitambi nini? Safi. Mabeke na madanga, tunataka hela yetu.
Hela yenu nitawalipa lakini sio kwa mnavyotaka nyie, kwa kunidhalilisha barabarani.
anatuchamba.
Hatujui vizuri eh?
Hatujui vizuri.
Unawashwa wewe.
Kwa taarifa yako, mimi nilifukuzwa nchini mwaka 1980, miaka 80 iliyopita kwa kosa la kuchamba serikali.
Umedanganya. Okay.
Nisikilize tena nikwambie, usipotupa hela yetu, haki ya Mungu, haki ya Mungu na hapa. Na kukojoa kitandani kipindi uko umelala. Si ni simu hii? Sasa sikiliza. Tukutane ofisini.
Yaani nyewe afisa mikopo nyie.
Vipi jamani, mbona vipi mbona mnachukua simu yangu afu mikopo mjakopana na mimi jamani?
Tukutane ofisini.
Tukutane ofisini.
Hivi nyie machizo nyie manywele kama askari wa motoni, kilichowafanya leo mzalishe mtaani kitu gani? Hivi nyie washenzi, mmenigombanisha na mpenzi wangu. Mmetoka hapa mmeenda kumtangazia yuko kwa ule mama miongo pale, watu wote mtaa mzima wanajua kama mimi nimekopa mkopo kausha damu. Sasa ninachokwambieni, sitaki ushenzi wala sitaki masiala na nini, ninachotaka ni simu ya mpenzi wangu kuanzia sasa hivi.
Umemaliza?
Sijamaliza, nimeweka kituo, ninachokitaka ni simu ya mpenzi wangu.
Tangazo, tangazo, tangazo. Mdada mzuri amekopa pesa kausha damu. Chino.
Ila nyie mnachonifanyia mimi sipendi.
Zombi.
Hautapenda watu
Wananeni.
Tangazo, tangazo.
Tangazo. Mdada mzuri amekopa pesa kausha damu. Chino.
Tangazo.
Tangazo, tangazo, tangazo.
Sipendi kabisa mnachonifanyia, sipendi mnachonifanyia.
Bunge na
Utapenda.
Utapenda.
Watoto pembeni.
Huyo.
Tangazo. Kopa pesa za kausha damu. Hiyo ndio ofisi ya kisenzi.
Tangazo, tangazo.
Tangazo, tangazo, tangazo.
Mdada mzuri amekopa pesa kausha damu.
Pesa kausha damu.
Mama hiyo, unajua baada ya kuzunguka sana kwenye jua kuuza dawa, yaani leo nasikia furaha sana kukaa na wewe mke wangu. Yaani leo sasa nataka mama huyo nifurahishe. Yaani unajua nakaribia miezi mingi, kila siku kukicha naenda kuuza dawa. Kila kukicha asubuhi nabeba begi naenda kuuza dawa. Sasa leo mama huyo nikasema hata sikubali. Leo lazima nikae nyumbani angalau na mimi nipate furaha ya roho. Tangu nimeweka hapa nyumbani mama huyo sijawahi kupata raha. Sasa leo nataka utulie unipe raha mama huyo.
Usijali mume wangu, nafikiri umeolewa kwa sababu gani? Kwa sababu kukufurahisha wewe. Kama ugali kwetu nimeuacha.
Nakwambia mama huyo unanifurahisha wewe. Yaani
Ah, hapana bwana. Wewe tunadaiwa wewe.
Masai, mke wako huyu amekuja pale ofisini kwetu, amekopa 150,000 ofisi za mikopo hapo juu. Amekopa 150,000. Hatuondoki hapa baba mpaka tupate hela yetu.
Hatuna, hatutoki mpaka tupate hela yetu.
Hatuondoki hapa.
bora nakuja hapa napiga piga kelele haruelewi shida nini? Watu mmekuja mmevaa nguo nyewe hatumueleweki. Kwani mna tatizo gani?
Kwanza nilipokuja ofisini tulikubaliana mimi mume wangu asijue. Sasa leo tena vipi mimi nimepumzika hapa na mume wangu, sasa mnakuja mnapiga makelele kisa nadaiwa. Sina hata amani na hayo madeni.
Lazima tumwambie, tunamwambia ukweli. Sasa asipojua mume wako nani atakayelipa hilo deni? Tunamwambia ukweli, hata masuala ya kizuchu hayo ni masuala ya kishobo.
Masuala ya kizuzu, masuala ya kijijimani. Na kwa taarifa yako, hakuna kumpa mechi mpaka kulipia deni letu. Haiwezekani.
Unaenjoy mechi wakati unadaiwa bwana wewe, usimpe mechi huyu.
Eti.
Sasa mke wangu, wewe umekopa 150,000. Hiyo 150,000 umefanyia nini?
Nilienda kucheza kwenye kigodoro mume wangu.
Kigodoro? Yaani pesa unachukua pesa unaenda kwenye kigodoro? Hivi nyewe wanawake mna shida gani? Eh? Wewe unakopa pesa. Mimi ndio mume wako. Unataka hiyo pesa, wewe una kazi gani ya kulipa hiyo 150,000? Aliyakuwa mimi ndio mume wako. Na pesa nakuachia hapa nyumbani unafanya nini? Yaani unaenda unachukua pesa unapeleka kwenye kigodoro. Haya, hiyo kigodoro inakufaidisha nini? Unapata faida gani kwenye kigodoro? Mbona wanawake mnakuwa akili zenu? Mbona yaani unakuwa arolo yaye. Yaani mpaka Masai inachoka kabisa.
Baba umemaliza.
Baba, nimemaliza. Tukutane ofisini.
Ila nyie afisa mikopo nyie.
Tukutane ofisini.
Tukutane ofisini.